Kwa jina naitwa Mwanaisha Abasi. Mimi kinachoniuma roho zaidi, wakati mwaka 2014 tukaja kubomolewa majumba yetu, wakati mimi nikiwa ni mjamzito bado wiki moja kujifungua. Ni kweli tukabomolewa majumba, nikakaa wiki moja nikajifungua, nikajifungulia chini ya muembe. Kweli wa viongozi wakaja mpaka pale wakatuletea msaada wa vyakula na msaada wa mablanketi. Lakini John Bendera akatuambia, nyinyi hamna haki ya kuhama kwa sababu haki ni mnayo ya kukaa humu. Akatuletea msaada wa mablanketi na tukaletewa msaada wa mahema ili tukae. Na tumeambiwa haiwezekani watu kuhama, kwa kila mtu lazima ajenge pale alipobomolewa. Na kweli mtoto ninaye mpaka sasa hivi yupo. Kiongozi Lucy Nkia akampa jina Shukuru kwa kuwa tumebomolewa yale majumba. Mpaka sasa hivi mimi nina watoto watano. Mmoja anasoma sekondari na watoto wawili wanasoma shule ya msingi. Leo naambiwa nihame na nishapanda miembe inazaa inanisaidia kuhusu kusomesha watoto. Leo niondoke, hawa watoto nitawasomesha na nini? Na mimi nitaishi vipi? Kwa hiyo kiongozi, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie. Tusikilize kilio chetu, tuangalie jicho la pili. Sisi tutaenda wapi? Hatuna pa kwenda. Wazazi wetu tayari washakuwa hawana nguvu. Sisi tunakokwenda wapi? Na hawa watoto tutawafanya vipi? Mheshimiwa Waziri, tunakuomba nisikilize kilio changu. Nisikilize kilio changu Mheshimiwa Waziri. Watoto hao nitapeleka wapi? Huyu wa sekondari gharama imezidi mno. Kweli wanasema serikali ni bure, lakini huku vijijini tunasomesha watoto kwa gharama. Nategemea miembe, leo nihamishwe napelekwa mapolini huko nikapasue tena msitu. Hawa watoto nitawasomesha vipi? Mheshimiwa Waziri, nisikilize kilio changu. Tusikilize kilio chetu wananchi wa kijiji cha Lukonde. Hatuna raha kwa kweli, hatujui twende wapi. Kwa hiyo utajua wewe utupeleke wapi kama wakutuhamisha ni wewe. Sina mengi zaidi ya hayo.
Naitwa Musa Habibu Juma. Mimi pamoja na wananchi wenzangu, kinachotusikitisha sana kutokana na mgogoro wa muda mrefu. Huu mgogoro una miaka 25. Tumeshuka kiuchumi, hatuna maendeleo kwa sababu ya huu mgogoro. Na mgogoro huu unasababishwa sana na viongozi wa mkoa. Nazungumza haya kwa sababu ukaguzi uliyefika hapa, afisa ardhi wilaya alipokuja kufanya ukaguzi baina ya sisi wananchi na Uluguru Tererazi, walichokibaini afisa ardhi wilaya wakabaini kitu kwamba mmiliki kashindwa kumiliki ardhi na kavunja masharti ya kumiliki ardhi. Ndipo walipoandika barua kuipeleka kwa kamishina wa ardhi. Wakati ule kamishina wa ardhi alikuwa anaitwa Mwembule. Alipopata ile barua kamishina wa ardhi akatuandikia sisi barua wananchi tuliomo humu, tuliozaliwa humu, kwamba tusubiri maamuzi ya serikali kuu. Kitu ambacho kinachotusikitisha na kushangaza, 2005 tukaja kuvamiwa na mtu mmoja anaitwa Martin Sheni, jambo ambalo limetustua. Kama serikali imetupa barua tuyasubiri maamuzi kupitia serikali. Huyu Martin Sheni aliingiaje? Kwa sheria zipi zimetumika? Baada ya kumfuatilia huyu mtu mkoani, tukaeleza kwamba huyu ndio mmiliki, ndio mwekezaji, jambo ambalo kisheria limetushangaza sana. Mmiliki huyu aliingiaje? Kwa sheria zipi? Sasa basi tulichokifanya wananchi, tukaanza kulalamika Dodoma, tukaanza kulalamika bungeni, lakini kilichotokea badala ya hapo, ndugu mwandishi wa habari, kilichofanyika, alikuja mkuu wa mkoa hapa, alikuwa anaitwa Mama Fatuma Mwassa. Alipokuja hapa mama akaona idadi ya wananchi, akaona mazao na mimea yetu. Alichokisema mama, hawa wananchi kisheria uwezo ukawahamisha, utawahamishaje humu ikiwa wana miaka mingi? Mama yule tunamshukuru sana kwa matamshi yake, isipokuwa wanayemferisha ni kamishina wa kanda pamoja na kundi la mkoa. Hili ndio lilomferisha mama. Mama alitumia zoezi hili kila mwananchi pimiwa pale alipo, kwa sababu ndio sheria. Kilichofanyika badala ya hapo, mama kuhamishwa, wale mabwana wakaja wakavunja ule utaratibu wa mama, wakatuhitaji sisi watupeni ekari 500 tena kwenye milima.
Jambo ambalo sisi limetushangaza na limetusikitisha. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri, mgogoro huu kwanza umwangalie sana huyu mwekezaji. Tuna wasiwasi na mwekezaji huyu, kwa sababu huyu mwekezaji sisi tuna wasiwasi naye kivipi? Hili shamba lilikuwa la Uluguru. Uluguru wameshindwa. Badala ya kushindwa shamba manake linarudi kwa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza mchunguze huyu ndugu Martin Sheni, kweli ni mwekezaji huyu au sio propaganda ambazo za mkoa zinazotufanya sisi wananchi tupate tabu humu. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa huruma yako utusaidie mgogoro huu. Tunaathirika zaidi ya miaka 25, tunakosa uchumi. Mgogoro umeanza mimi nikiwa na miaka 20, sasa hivi na miaka 45. Maanake miaka 20 ya mgogoro imekuwa mingi kuliko ile miaka ambayo mimi nimezaliwa. Mheshimiwa Waziri, tuokoe, tunusuru mgogoro huu, njoo umalize wewe Mheshimiwa Waziri. Mkoani hapa usitoe taarifa za kumaliza huu mgogoro kwa sababu sio waadilifu. Mheshimiwa, tunakuomba utusaidie kwa hilo. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa, nakuomba Mheshimiwa utusaidie kwa hili. Tulishafika ofisini kwako, tumeleta barua. Barua hiyo ya malalamiko, kulalamikia swala hili. Mheshimiwa Waziri, tunakuona kwenye vyombo vya habari na tunasikia kwenye maredio kile ambacho unachokifanya kwa wenzetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uje kwetu sisi kijiji cha Lukonde, uje utusaidie Mheshimiwa. Mkoa wa Morogoro sisi Mheshimiwa unatuumiza. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa, tunakuomba Mheshimiwa Waziri, mwenye zamana yako, mwenye mamlaka ya haya, uje utunusuru, uje utuokoe. Sisi tumeshazama Mheshimiwa kwenye janga hili la mgogoro zaidi ya miaka 25. Tunasumbuliwa na huyu mwekezaji anaambiwa ndugu Martin Shem. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa, tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili mliangalie. Morogoro kama viongozi wanakuja huko na kusema kwamba migogoro Morogoro hakuna, sio kweli, ni waongo. Migogoro Morogoro ipo na migogoro Morogoro imefichwa na viongozi wa mkoa kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa, tunakuomba uje utunusuru Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hilo. Mheshimiwa, mimi sina mengine, ndo hayo.
Jina langu naitwa Ahmadi Ramadhani Mkimbu. Nimezaliwa mwaka wa 50 Nyerere alipoanza kudai uhuru. 63 Nyerere amepata uhuru bila kumwaga damu. 74 Nyerere ametangaza vijiji vya ujamaa. Wazee wetu wengine walienda Kikundi, wengine wameenda Mikese. Hawakukaa sana, wamerudi kwenye eneo hili. 82 83 serikali ya kijiji cha Kikundi haikutaka kuitisha mkutano mkuu wa kijiji. Wametoa shamba kuwapa Uluguru Terrace. Baada ya kuwapa shamba wafanye vitu vitatu: wafuge ng'ombe, nguruwe na mabwawa ya samaki. Ilipofikia 90, mwaka wa 90 ndipo ulipoanza mgogoro. Serikali ya kijiji cha Kikundi imekaa kulidai shamba lao lirudi. Wakaandika barua, ndugu mheshimiwa, kama barua 4 hivi: barua wilayani, barua mkoani, barua kwa kamishna, barua kwenye shirika la Uluguru Terrace Corporation. Tume ya serikali imeinuka, imeinuliwa, imekuja. Wakakagua shamba mara ya kwanza, wakarudi. Mara ya pili wamekuja, wamekagua shamba, wametuambia tusubiri maamuzi baina yetu sisi na Uluguru Terrace. 2005 tukamuona ndugu moja mheshimiwa Profesa Martin kwake Rwanda. Hatufahamu kwamba Tanzania kaingia vipi. Akasema shamba la kwangu. Tukamuuliza, shamba lako umelipata wapi? Nimeuziwa na Uluguru Terrace. Kama umeuziwa, umeuziwa shilingi ngapi? Nimeuziwa milioni 20. Mimi nilimwambia we mwizi, hektari 1080 ukanunue milioni 20? Kama unaniambia mimi mwizi, Sawa, lakini hili shamba mimi nimeshanunua na sitaki hata mtu mmoja wa kukaa kwenye shamba hili. Tunataka serikali itusaidie, yani kugomboa hili shamba. Serikali itusaidie kuligomboa hili shamba, tuwe huru. Mgogoro umeshafikia miaka 26. Sasa kilichoshangaza ndugu mheshimiwa, tuko kwenye kusubiri maamuzi mpaka hivi sasa. Viongozi wanayekuja, mambo wanayotufanyia siwezi nikahadithia yote, wenzangu wapo watahadisia. Jina langu naitwa Ahmadi Ramadhani Mkimbo.
Mimi Asha Shabani ni mzaliwa wa hapa kitongoji Kidago na Kidago kijiji Lukonde. Ametokea mwekezaji akaanza kutufukuza hapa na kutubomolea nyumba. Baada alivyotubomolea nyumba pamoja na zingine, amebomoa nyumba 60 za awali na kuchoma moto. Tokeo la kwanza. Tilipu ya pili amebomoa nyumba 40 na kufukuza watu kuondoka. Tukitoka hapa kwenda polisi kushtaki, tunakamatwa sisi wananchi, ili ni wazaliwa wa hapa. Tunafungwa sisi kwa kujitetea. Basi kwa hiyo mimi mwenyewe ameleta Wamasai, mimi kama ni mama au sisi kina mama wananchi wa Kidago tumeletewa Wamasai na mwekezaji kuja kutufukuza majumbani kwetu na kutusubiria ili mpaka tutoke. Ndipo aliponikuta mimi kisimani, wakiniuliza kuwa wewe unafanya nini hapa? Nikawaambia mimi ni mkazi wa hapa, ni mzaliwa na wazawa. Walichoniuliza, hili shamba la nani? Nikawaambia hii shamba ya kwangu. Wakanijibu, hii shamba sio yako, shamba ya bosi. Nikawauliza, huyo bosi nani? Martin Sheni. Kwa hiyo sisi ametuleta hapa ili tuje tufanye vita na wananchi ili wanaomsumbua. Kwa hiyo moja kwa moja tushakwambia mama, hapa jitafadhalishe mapema uhame uondoke. Nikaambia mimi sihami hapa, mimi ni mzaliwa na wazazi wangu nimeshazika hapa Kidago, mtanihamishaje mimi niondoke niache makaburi ya wazazi wangu? Sawa mama, ukileta ubishi tutakunyongelea hapa hapa kisimani kwako, bora utoke uondoke kabisa na familia yako. Kweli walivyotoka wameondoka, mimi nikafunga moyo ili wakushinda pale kwenye mji wangu. Usiku amenitembelea saa 8 ya usiku. Kweli nikaanguka hofu mpaka asubuhi. Nilivyoamka wakarudi tena kuniambia, we mama, bado hujahama uondoke, kwa kutafadhalisha toka uondoke hasa hivi. Basi mimi nikaanza kuhama kuondoka na familia yangu ili nje ya mji wangu pale. Lakini wanachotufanyia kwa kweli mpaka hapa tulipo hatuna pa kurudi. Tutarudi wapi? Tuna wanafunzi wa shule ya msingi, wengine sekondari. Je, tutawahamishia wapi hawa wanafunzi? Wanataka watuhamishe twende wapi sisi wananchi? Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie hapa tulipo, hatuna pa kwenda sisi kama wananchi wa Kidago, hatuna pa kwenda. Tusaidie waziri mkuu.
Jerry Silaa, tunakuomba mkubwa wetu, mzee wetu, tusaidie.
Kwa jina naitwa Maridadi Ramadhani Juma Chaula, ni mwenyekiti wa mtaa wa kijiji cha Lukonde na ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini changamoto ninokutana nayo hawa wanachama wangu wanapata shida sana kwenda kupiga kura kutegemea na huu mgogoro, haswa haza kubwa ya akina mama wanapata shida pindi endapo wanapoenda kujifungua ndani ya huu mgogoro. Hatuna zahanati, tupo mbali na zahanati. Kwa Mheshimiwa John Silaa, tunakuomba tumalizie huu mgogoro kwa haraka, wamama wajisikie nao raha kama wamama wengine endapo unapopata ujauzito kwenda kujifungua, wanapata kero sana. Na mheshimiwa, hapa tunavyoongea hatuna huduma yoyote ya kiserikali, tunaambiwa tupo ndani ya mgogoro, hatuwezi tukasaidiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba utumalizie huu mgogoro ili na sisi tupate huduma kama wananchi wenzetu wa kijiji cha jirani. Mimi mheshimiwa sina mengi, na kuomba sana sana Mheshimiwa John Silaa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tusaidie, kilio chetu kikuu ndio iko, tunapata shida, vijana wanaenda kusoma mbali kama ulivyoona wanafunzi wanaenda kusoma mbali. Tuna maziara ya wazee wetu tumewazika, lakini huyu mheshimiwa anataka tuyatoe, tutayatoaje na mtu ameshafariki? Na sisi kama ni vijana tunashindwa maendeleo kuhusu huu mgogoro umetukabili, tunashindwa kujenga nyumba za kudumu, tunashindwa kupata maendeleo kama wenzetu. Tupo kwenye mgogoro. Ukienda kwenye uongozi wanakwambia nyinyi hamwezi mkasaidiwa sababu mpo kwenye mgogoro. Tunakosa umeme, tunakosa maji, tunakosa shule. Kwa hiyo hiyo ndio kero yetu kubwa mheshimiwa, tunaomba utusaidie mheshimiwa. Mimi yangu ndio hayo.
Naitwa Adam Ali Tulasi, nimezaliwa humu toka mwaka 47. 74 wazee wangu Rais Nyerere aliwapeleka, alikuja kuwatoa huku. Lakini baadaye akaja kurudi akazungumza kuwa wote waliokuwa na mashamba yao warudi kule. Si tukarudi, nikaacha kazi Dar es Salaam nikarudi huku nyumbani. Baada kufika huku tukakaa kidogo, baada mwaka 85 akaja bwana mmoja anaitwa Martin Ndabakwinze Shem. Martini huyo akaja akasema mimi ndio mmiliki wa ardhi hii. Katika kukaa yule bwana akaanza kutuletea vita. Lakini sosi kubwa hasa kabisa kabisa inatoka kwa kamishina wa kanda anaitwa Steven. Si ndio hivyo? Frenki. Sosi kubwa inatoka kwa Frenki wa kamishina wa kanda wa Morogoro. Juzi hapa tulikwenda ofisini kwake mpaka ndugu yangu mmoja anaitwa Sefuritei akamwambia wewe Sefuritei, shiriki katika ofisi hii, nitakufungulia kesi na ndugu Adam Tulasi. Na wewe Adam hatukutaki pale, nyumba yako ibomolewe. Na mpaka juzi walipokuja hapa walikuwa wanazungumzia kwa nibomolewe nyumba yangu kwa makosa gani? Huyo Martin Shem kaja kanikuta mimi pale. Toka mwaka 47 mimi niko hapa na wazazi wangu wote wamekufa, nimezika hapa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa huyu Frenki kama inawezekana, mimi kwa sisi binafsi jinsi anavyotukera Kidago, bora atolewe au afukuzwe kazi. Huyu ndo anatusababishia sisi tuwe maskini. Nishajenga nyumba yangu niambiwe kwa mimi nibomolewe kweli, sawa? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi na imani kabisa kwa imani yako Mama Samia, Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana yako hii, utatusikiliza kilio chetu. Kwa mimi yangu ni hayo.
Kwa jina mimi naitwa Juma Hamisi. Kwa hiyo tumefika hapa kwenye kikao. Ndugu waheshimiwa mliokuja, mtusikilize vizuri. Kero letu la siku nyingi nafikiri mnalifahamu, lakini wale mliowasahau Morogoro ndio wanatukandamiza sisi hapa. Tusiendelee maendeleo ili wanamheshimu Martin Shem, maana ana hela. Sisi walala hoi tunatupwa mbali. Kwa hiyo wakubwa zangu mliokuja hapa, Mtusikilize vizuri, mtumalizie kero hili lishe, tuwe na amani ya kuishi hapa Tanzania. Tuna watoto zetu wanasoma. Je, tutafanyaje mpaka tuondoke na watoto? Kwa hiyo mimi mengi zaidi sina, hayo ndio nilokuwa nayo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.